Kwa majina naitwa Dr. Grace Emil Mmasi, nafanya kazi ndani ya Halmashauri ya wilaya Mvomero, ni mratibu wa kudhibiti maambukizi ya virusi vya ukimwi, homa ya ini na magonjwa ya ngono. Kwa leo tumeweza kutembelea zahanati ya Hembeti na tumekutana na wakina mama ambao wamehudhuria katika kliniki ya afya ya uzazi. Kina mama hawa takribani zaidi ya 20 tumeweza kuzungumza nao masuala mazima ya afya ya uzazi na uzazi wa mpango. Kwa leo tumehamasisha sana kina mama waweze kutambua afya zao, wakina mama wote waweze kujua afya zao kulingana na masuala mazima ya virusi vya ukimwi. Basi walau kila mwaka basi mara moja waweze kupima na kutambua afya zao wao na waume zao, lakini pia na watoto wote chini ya umri wa miaka 5 kwa mwaka walau mara moja wapime pia virusi vya ukimwi. Hii itapelekea wananchi wote kutambua afya zao na kufikia malengo yetu ya 95-3 za watu wote kutambua afya zao na kuchukua hatua sahihi, na hivyo kufikia 2030 maambukizi mapya tutakuwa tumeyatokomeza na vifo vitokanavyo na VVU tutakuwa tumetokomeza pamoja na unyanyapaa. Kwa hiyo kina mama wote wachukue hatua za kupima afya zao na mara tu wanapogundulika na virusi vya ukimwi wakaanze matibabu mara moja. Kwa nafasi hii kushukuru sana mradi wa CDO hususani kwenye miradi midogo ya Maisha Yangu Afya Yangu na mradi wa Mtoto Kwanza. Wameweza kuitembelea kata karibu zote za halmashauri ya wilaya Mvomero kukutana na makundi ya vijana. Kama tunavyojua vijana waga wanapotea sana kwenye huduma zote zinazohusiana na masuala ya kujikinga. Kama tunavyojua pia kinga ni nzuri kuliko tiba. Kwa hiyo vijana wengi hawafahamu hiyo, lakini kupitia mradi huu tumeweza kufikia vijana wengi, wameweza kutambua nini kinatakiwa kifanyike kwa ajili ya kujikinga wao kutopata magonjwa ya homa ini, magonjwa ya virusi vya ukimwi, magonjwa ya ngono, lakini pia na uimara wa afya ya akili. Kwa hiyo haya yote tumewafikia vijana na tunaamini wale tuliowafikia wataipeleka elimu hii kwa wengine ili tuweze kuhakikisha kwamba tuna vijana au tuna kizazi kilicho bora, kizazi cha kuweza kujizuia kufanya vurugu au kupata magonjwa ya akili au kutokuwa na upendo na wenza wao kwa sababu ya kutokuwa na machaguo sahihi na kutokuwa na uamuzi sahihi wa afya zao za mwili na akili. Basi mimi naomba nishukuru sana kwa upendo wa dhati CDO kwa kushiriki katika mapambano ya kujenga taifa la vijana ambalo liko imara kwa ajili ya sasa na siku za baadaye. Afya yangu, maisha yangu, mtoto kwanza.